Maisha ya Yesu Kristo,
Look at the life of Jesus Christ,
yeye aliye ndio nguvu yetu, Mungu wetu, na ndiye role model wetu katika maisha yetu.
who is our strength, our God, and is our role model in our life.
Lakini Yesu mara nyingi sana
But Jesus, so many times,
alikuwa anajitenga, anaenda mlimani kuomba.
he separated himself. He goes onto the mountains to pray.
Kumbuka alivyobatizwa na Yohana Mbatizaji,
Remember when he was baptized by John the Baptist, when the Spirit of the God filled him,
Roho wa Mungu alivyomjaza. Biblia inasema Roho alimchukua akampeleka nyikani,
the Bible says that the Spirit took him and took him in the desert.
akafunga siku 40 akiomba nyikani.
And he fasted for 40 days while he was praying in the desert.
Yesu hakuanza huduma yake,
Jesus didn't start his ministry
utumishi wake mpaka kwanza alivyoenda wapi? Nyikani kufunga.
until first he went to the wilderness to fast.
Alifunga kwanza siku 40, mwana wa Mungu, kabla hajaanza kufanya utumishi.
He fasted for 40 days, Child of God, before he started doing his ministry.
Alikuwa anatafuta nini?
What was he seeking?
Unajua, kwa sababu yeye alivyokuja duniani, alikuja kama mwanadamu wa kawaida.
Because him, when he came on this world, he came as a man, as a normal man.
Alitembea kama mwanadamu wa kawaida.
He walked as a normal man.
Na majira yake ya kutumika alivyofika, alitaka kutuonyesha kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya kazi bila nguvu za Mungu.
And when his season of being used came, he wanted to show that a man, normal man, cannot work without the power of God.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ameenda kufunga siku 40 kutuonyesha sisi ambao tutakuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji,
He went to fast 40 days to show us who are going to be apostles, prophets, evangelists, pastors, that a normal man,
kwamba mwanadamu wa kawaida, ijapokuwa umepakwa mafuta, tena una wito mkubwa, huwezi kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na ushirika na Mungu kwa habari ya kuomba, kwa sababu maombi huwa yanatuweka kwenye ushirika na Mungu.
despite that you have been anointed and you have a great calling, you cannot do the work of God without having a fellowship with God in the manner of prayer. Because prayers, they keep us in a fellowship with God.
Maombi yanatushikamanisha na madhabahu ya mbinguni.
Prayers, they connect us with the altar in heaven.
Maombi yana kazi mbinguni.
Prayers, they have work in heaven.
Ongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa.